Anauliza muulizaji kwa kusema, naomba nijulishwe nini maana ya istikhara. Aljawab, alistikhara hiya salatun tusalla bi rak'ataini yuqra'u fi rak'ati al-ula au yaqra'u fi rak'ati al-ula al-musalli bi surati al-Fatihati wa surati al-Kafirun, wa fi rak'ati ath-thaniyati yaqra'u surata al-Fatihati wa surata al-Ikhlas wa yad'u fi akhiri salatihi. Swala istikhara ni swala ambayo inaswaliwa kwa rakaa mbili, na rakaa ya mwanzo atasoma mwenye kuswali swala hiyo atasoma suratul Fatiha na surat Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Na rakaa ya pili atasoma suratul Fatiha na surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Baada ya hapo mwisho wake atafanya dua maalum ya kuomba ambalo anakusudia kuoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala lipi lenye kheri kwake kati ya mambo yale atakuwa nayo kama mawili au zaidi ya mawili. Kwa hiyo salatu al-istikhara hiya salatu allati yatlubu al-'abdu min rabbih khiyaran, ay yakhtara lahu khayra al-amrayn. Hadha maana al-istikhara. Kwa hiyo sala istikhara maana yake ni ile sala ambayo inaswali mja kwa ajili ya kumuomba ushauri Mwenyezi Mungu amchagulie lipi lenye kheri naye. Hiyo ndio maana istikhara. Istikhara ni kutafuta khiari au kuomba kuchaguliwa moja kati ya hali tofauti ambazo zimekukwaza kujua kwamba ipi ina kheri na wewe na ipi si kheri kwako. Hiyo ndio maana istikhara. Kwa kiswali kama hivyo, mwisho wake anakuja kuomba dua ambayo mwanzo wake ni kusema kwamba Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, unataja jambo lako pale kadha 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 kadha, khairan li fi dini wa dunyai wa ma'ashi wa aqibati amri au ajilihi wa ajilihi fayassirhu li waqduruhu li thumma radhini bihi. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyai wa ma'ashi wa aqibati amri au wa ajilihi wa ajilihi fasrifuhu anni wasrifni anhu au fasrifni anhu wasrifuhu anni waqdur li al-khayra haythu kana thumma radhini bihi. Unaomba dua hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kama najua, ikiwa najua Rabbi, bila shaka najua Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo lina kheri kwangu, basi lifanyie wepesi jambo hilo kwangu mimi na niwezeshe kuweza kulifikia au kulipata au kulifanya. Na ikiwa ina shari kwangu mimi ya Rabbi, kwa ilmu yako, basi niondoshe katika jambo hilo na uliondoshe jambo hilo kwangu mimi, kisha nikadirie kheri popote pale ilipo, kisha niridhie katika kheri hiyo. Hiyo ndiyo maana ya istikhara na hiyo ndiyo dua yake ambayo utakaisoma wakati huo wa kupata swala yako hiyo ya kuomba khiari ya jambo jema. Wallahu ta'ala a'lam.